Wakati tunaingia hapa tumejitambulisha, si ndio?
Ndio.
Na wakati tumeingia hapa, si ni duka hili linauza nyama, unatumia mzani gani?
Ndio. Huu hapo.
Huu mzani ambao unatumia wakati unaingia hapa, nimekwambia washa mzani, ulikuwa unasoma 10 kabla hujapima chochote.
Ah. Umeniambia sababu nimeutoa pale ndipo nimeweka chaji.
Umeutoa pale, nimekwambia weka hapa, washa mzani, ukawasha, unasoma 10, nikakuuliza hii sahani ni ya kwake, ukaniambia ni ya kwake.
Ah, niko nimekwambia hamna, sio wa kwangu.
Unaona?
Hii sahani hapa nilivyonunua mzani nimenunua hivi. Kwa hiyo tunavyoweka hapa tunapopima mteja kutokana na hapo sumbufu hapa kama tunaweka nini ndio maana tunaweka hivi. Tukiweka hivi
Hutakiwi kuongeza chochote kwenye mzani, hutakiwi kuongeza chochote.
yaani hapa tuongeze chochote. Hii tunabonyeza hapa zero. Unaona hivi?
Hutakiwi kuongeza chochote.
Hatuongezi chochote. Hapa ndo tunaweka hivi. Hapa ndo tunaanza kupima nyama.
Sasa huu mzani umeuchezea, na huu kama ni mbovu hautakiwi kuwa eneo la biashara,
Huu mzani sijauchezea popote pale. Ah, umeniuliza na mizani yote imepigwa na vipimo, ndio maana nikautoa hii.
kwa sababu yote umekuta mezani. Kuna mzani mwingine hapa unaotumika,
Huu hapo umeuliza vipimo vinavyo, ndio maana nikakutolea vyote vina vipimo.
kuna mzani mwingine ambao unautumia, ndio nakuuliza swali.
Hapa hamna, natumia hii.
Kwa hiyo unatumia mizani hii ukiwa na makusudi kwamba unataka kuwaibia watu.
Si mwingine.
Hakuna, sioni mzani mwingine. Kama ni mbovu, kwa nini uko hapa dukani hapa?
Upi huu? Huu sio mbovu, hii ni chaji imeisha.
Yaani mbona unaongea unarudia maneno hayaeleweki?
Hebu chukua chaji hapo.
Naitwa Sadi Haruna, manager wa wakala wa vipimo Mtwara. Leo tumefanya ukaguzi wa mizani kwenye maduka ya nyama, na bahati mbaya duka ambalo tumeanza nalo mambo hayakuwa mazuri, na hayakuwa mazuri kwa sababu mwenye duka alikuwa na dalili za kufanya udanganyifu. Tulipofika pale mzani tulikuta mzani unawaka, lakini na ulikuwa hauna mzigo kwa maana ya bidhaa juu ya mzani, lakini tukakuta mzani unasoma namba 10, kwa maana ulikuwa na gramu 100 juu, unasoma gramu 100. Kwa hiyo na maana kama angeingia mteja akamuuzia kutumia huo mzani, tayari angekuwa ameshampunja gramu 100 kwenye hiyo bidhaa yake. Lakini baada ya kufika pale nimemuuliza kwamba huu mzani ndio unaotumia kuuza nyama, akasema ndio. Baadaye nikamwambia unautumiaje? Nikamuuliza hiyo sahani ni ya kwake, akasema ni ya kwake. Baada ya hayo maswali akaona kwamba ameshagundua mimi ni nani, akaweka tea, kwa maana akazima mzani, akauwasha ule mzani, akaweka tea. Ukiweka tea ina maana itasoma sifuri pamoja na ile sahani. Kwa hiyo ina maana angekuja mteja ambaye hajui matumizi ya ule mzani, tayari angekuwa ameshamuibia gramu 100. Pamoja na kwamba mzani umehakikiwa, angekuwa tayari ameshamuibia gramu 100. Lakini alikuwa na mzani mwingine, akaniambia mzani ni mbovu. Mizani mibovu haitakiwi kuwa maeneo ya biashara, nafikiri na yeye analifahamu hilo. Kwa hiyo kwa kasoro hizo, kwanza tutamtoza faini kwa kosa la kuwa na kipimo batili kwenye maeneo ya biashara. Amesema anatumia mzani mbovu, kwa hiyo kama ni mzani mbovu hatakiwi kwenye eneo la biashara, kwa hiyo atatozwa faini kwa kosa la kuwa na kipimo batili kwenye eneo la biashara. Kwenye wafanyabiashara hawa kwanza sio waaminifu. Kwa hiyo cha kuzingatia ni kwamba walaji wa bidhaa hizi kama nyama wazingatie kwamba anapokuja kununua bidhaa kama nyama kwenye duka la nyama, ahakikishe ule mzani unasoma sifuri, usome sifuri kabla ya kuanza kupimiwa bidhaa. Kwa hiyo akikuta namba yoyote kwenye mzani kabla ya kupima chochote pale, huo mzani asikubali utumike, ahamie duka lingine. Lakini kwa wafanyabiashara kama hao naomba wabadilike, kwa sababu matumizi ya mizani yameongelewa katika vitabu vyote vya dini, ni makosa kabla tujaingia kwenye sheria za nchi. Kwa hiyo kama ni muumini wa dini yoyote, ina maana dini yake inamwambia mizani, mizani, usimpunje mtu katika kipimo. Dini zote zimeongelea habari hiyo. Lakini hata sheria ya nchi inakataza kupunja, inakataza kupunja. Sheria ya vipimo sura ya 340 kifungu cha 41 kinakataza kuuza bidhaa pungufu. Kwa hiyo kwa kosa ambalo alikuwa anategemea kulifanya, naomba abadilike. Lakini kwa wananchi wanaokuja kununua bidhaa, naomba nao wawe makini, kwa sababu kama mzani ni wa umeme, hakikishe kwamba ile bidhaa kabla haijapimwa huo mzani unasoma sifuri. Akizingatia hilo hawezi akampunja popote.
Hivyo niambia niletee mzani, nimeutoa moja kwa moja kwenye chaji. Kwa hiyo katika kuleta hapo katika mtikisiko kama imebaki kama pointi ngapi, kwa ndo maka sahani ya kwako. Nikamwambia sahani sio ya kwangu. Nikamtolea, nikamwambia hii kama sahani tunaitoa tunabonyeza zero. Ambayo ndio nasoma mbele mteja tunafanyaje?
Tunaanza kumpimia, kumpa huduma. Asiwezi kuweka hivi centigrade kama robo. Mtu anahitaji robo na yeye yenyewe una uzito zaidi ya robo. Kwa hiyo ukiweka robo pale unasoma zaidi ya nusu. Kwa siwezi kufanya vile. Kwa hiyo nabonyeza zero na nampimia nyama robo. Mimi nipo muda mwingi sana nafanya kazi zaidi ya miaka 5 sasa hivi. Unaona, nipo kazi hii. Kwa hiyo najua kwamba mteja wangu na mazingira mteja nafanyaje. Unaona. Na sijapewa malalamiko na mteja kwamba nyama mbona umenipunja. Ninamhakikishia nyama yako ipime, hata uchukua mzani nenda sehemu yoyote kwa upime. Anaipima na anahakikisha iko vizuri. Sababu hapa wote tumefanya vipimo wote.
Naitwa Shazilisa Chinanda kutoka Mtwara. Tunapima hizi mizani ili tusiwaibie wateja, kwa sababu maana serikali kila siku inakuja kukagua, na wakikagua faini yake inakuwa kubwa. Kwa hiyo mabuchani mote humu lazima tufanye utaratibu wa sheria ambao unapitiwa, na muda wa vipimo lazima watu wapige taarifa, wanaambiwa taarifa, leo siku fulani kuna vipimo, kwa watu wote tunaenda na mizani, sio wauza nyama tu, mpaka wauza viazi nao wanaenda kupimiwa mizani zao. Kwa ushauri wangu naomba tu wazingatie tu taratibu za serikali ambao wakisikia siku utamsho kwa maana ile siku fulani tunapima mizani, basi tunaomba wote waje wapime mizani.
Kwangu mimi ni changamoto kwa sababu ule mzani ni wa kimahesabu zaidi, anabonyeza, sisi tunaona namba. Sasa zile namba kwa watu kama sisi hatujasoma, bwana nipe nusu, anabonyeza namba zake pale, mimi sijui namba ngapi ni nusu, namba ngapi ni robo, ananipa mimi nafanyaje? Kwa ule ufuatiliaji kidogo kwenye hiyo mizani sisi bado hatujaelewa. Mimi wito naotoa kidogo labda elimu, huenda mzani uko sawa, lakini basi tunaweza tukawa tunafahamishwa kwamba bwana, ukiona namba hii ni robo, ukiona ikiwa hivi ni nusu, ukiona hivi namna.
Mi maoni yangu tu, yani nyie kama serikali, kama hivi mnavyopita, mzidishe tu yani umakini katika kupita pita hivi. Na kama mkikuta mtu mmeshapita mara nyingi bado anaendelea na hiyo tabia, basi haina haja ya kumwendelea aendelee kufanya biashara. Mnaweza mkamfungia au mnaweza mkamchukulia hatua yoyote ile mkiwa kama serikali.